Ni maandalizi ya mwisho mwisho tu kuelekea mchezo wetu na ndugu zetu Tanzania Prison. Ni mechi ya kwanza kwa ligi, kwa hiyo tunaiangalia kwa uzito mkubwa sana, tukitoa heshima kubwa kwa timu ya Prison na timu zinazoshiriki ligi kuu, kwa sababu ni timu zimejiandaa vizuri, zina wachezaji wazuri, lakini sisi tuna timu ambayo sasa hivi inaimarika, na kikubwa tunaangalia mbele zaidi kwamba tutaondoka na vijana pamoja na wazoefu ambao wameshajiandaa vizuri kuhakikisha tunaanza vizuri msimu wetu mpya. Especially kwa kupata pointi 3 katika mchezo wa Jumamosi ambao kwetu sisi tunasema ni muhimu sana.
Tunajua umerudi kidogo kwa mambo mengine mapya ambayo pengine umeacha na ukuyaacha mengine. Nini falsafa yako sasa kurejea upya?
Falsafa yangu ni ile ile tu ambayo ilikuwepo awali, lakini sitaki kutoa pressure sana kwa wachezaji wangu kwamba oh, tufanye Mbeya City iliyokuwa wakati ule. Mbeya City ile ilitengenezwa kwa muda mrefu na hii inahitaji muda vile vile. Kwa hiyo watu wa Mbeya waisupport bila kuwapa pressure sana wachezaji kwamba tunahitaji matokeo sana kiasi ambacho na maandalizi yetu yalikuwa mazuri kwa kiasi chake. Tunasema asilimia 55 tumefanya vizuri maandalizi na tumefanya mechi za kirafiki ambazo kidogo zimetupa picha kwamba mwelekeo wetu utakuwa vipi na tunaweza tukacheza kwanza vipi.
Lakini kocha, pamoja na yote, swala zima la mashabiki kidogo walikata tamaa kwenye klabu hii ya Mbeya City. Na wewe umerejea, ni timu yako ambayo umetoa chini mpaka umefikisha pale ilipofikia. Unaambia nini mashabiki wa Mbeya City sasa kwamba kuisupport timu yao?
Lazima hiyo kitu cha muhimu sana kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunasafiri na mashabiki, tunaheshimu sana, tunawapenda mashabiki kwa sababu ni mtu wanasema ni mshabiki ni mchezaji namba 12 ambapo analeta hamasa nje, wachezaji wanapata goli kwamba anajua kule nje tunawakilisha watu wana Mbeya na wana Mbeya City ambao kwa kweli mioyo yao yote iko upande wetu. Kwa hiyo mimi nasema waje kwa wingi. Kwanza wajitokeze kwa wingi kuja kuwapa support team kwa sababu ukikaa nyumbani haitasaidia sana kuleta changamoto ile, na wewe unahitaji starehe na utake starehe na unahitaji furaha moyoni mwako, basi uje wa support Mbeya City kwa hali na mali, kwa sababu kipindi kama hiki kinahitaji umoja mkubwa na mshikamano. Mimi mwenyewe kama Mwambusi ndio nimerudi, lakini siwezi peke yangu. Nataka umoja na ushirikiano kama tulikuwa nao mwanzo.
Ligi kuu inaenda kuanza sasa, lakini unazungumziaje sasa baada ya usajili mliokuwa umeufanya, na unatazamaje ligi kuu ya mwaka huu, msimu unaokuja?
Na imani na kikosi changu, na imani na kikosi changu. Despite vijana wako wengi sana na tumewachukua kwenye ligi za chini sana, lakini na imani nao. Na imani nao. Tuone mchezo wa kwanza, tungoje hiyo Jumamosi itakapofika, waoneshe uwanjani sasa, wadhihirishe kile ambacho mimi mwalimu nawaamini.